Mimi ndo nilikuwa nayo.
Ipeleke gerezani. Umesikia?
Gerezani kumetulia.
Kumetulia, askari wapo.
Eh?
Sana kuna fujo zilitokea pale gerezani pale, lakini fujo hiyo pia ikaja ikatokea maeneo ya Magomeni Mapipa, alafu eneo la usalama hapa kuna kituo cha polisi kinaitwa Usalama na Kagera. Kuna gari lilichelewa pale kule gerezani kule, lilipofika watu wakafanya fujo pale, wakaingia, lakini kuna gari walikuwa wameliharibu pia kwa kulishambulia pale eneo la gerezani pale. Lilikuja baadaye, kuna gari lilikuja mpaka maeneo ya Mapipa pale, inadaiwa likapata hitilafu. Lilipopata hitilafu, wale abiria wakashuka, baadhi ya wale abiria wale inavyodaiwa wakachukua mawe na kuharibu lile gari kwenye baadhi ya vioo.
Ndio kamanda. Ndio kamanda.
Lakini pia inadaiwa baadhi walifanya fujo kwenye maeneo yale ya kituo cha polisi cha usalama pale na pale Kagera pale, na kwenye fujo hizo baadhi ya magari yaliharibiwa vioo vyake.
Ndio.
Lakini pia baadhi ya vituo vile vya eneo lile viliweza kupata madhara ya fujo zile. Kwa hiyo polisi walifika na kuweza kudhibiti hali ile pale maeneo ya Kagera, kwa sababu mabasi yalikuwa yanakwenda yanapandisha kuja maeneo ya Ubungo mpaka kule Kimara kule.
Ndio kamanda.
Kwa hiyo hali ile ilidhibitiwa na kusema kweli, pamoja na sababu zingine mbalimbali ambazo zilikuwa zikielezwa, lakini swala la kuharibu miundombinu hii ya usafiri ni swala ambalo ni kosa kisheria. Kwa hiyo hata ukitoa sababu zingine mbalimbali, sisi wasimamizi wa sheria tunaangalia sasa usalama unaimarika namna gani. Kwa hiyo kwa kifupi sana hali ilikuwa namna hiyo, na sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba usalama unaimarika, na kama kuna jambo lolote basi zipo taratibu ambazo zinatakiwa pia ziweze kufuatwa.
Ndio. Labda kamanda, kuna watu ambao mnawashikilia mpaka sasa
Kuna baadhi ya watu tunawahoji, baadhi ya watu ambao inadaiwa kwamba walikuwa sehemu ya vurumai na fujo hizo.
na labda kuna majeruhi, maana ilionekana kama kuna dalili za kurushiana mawe, lakini pia kupigwa kwa risasi hewani. Labda kuna majeruhi wowote jeshi la polisi?
Ni kweli maeneo ya pale Kagera, lile kundi tulilazimika kuhakikisha kwamba wanajua polisi wamefika pale, na wakawa wametawanyika wale, wakakimbilia hii barabara kama unakwenda maeneo ya Mburahati kule. Kwa hiyo tusema kuna majeruhi, kwa sababu baadhi ya kama kule Kagera kule Kule mwanzoni kule Magomeni Mapipa tulikuta pale watu wameshatawanyika, na tukawa tunasema kwamba tunaambiwa kwamba inadaiwa kuna watu wameumia, lakini hatujaona hiyo namba, na tulikuwa tunaendelea kufuatilia.